Tukitaka kutambua thamani ya Imamu al-Hasan alayhi salam, ni lazima tuwasome watu walioishi ndani ya nyumba aliyozaliwa Imamu al-Hasan alayhi salam. Mtu wa kwanza aliyoishi katika nyumba hii alikuwa ni Imamu Ali alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Imamu Ali alayhi salam ndiye mtu wa kwanza aliyeishi katika nyumba hii. Imamu Ali jamani ni nani? Siku moja kuna mtu alimpandisha jazba Imamu Ali aliposema saluni qabla an tafqidun, niulizeni kabla hamjanikosa. Mtu mmoja akanyosha kidole akamwambia Imamu Ali alayhi salam, man anta, wewe ni nani bana mpaka tukuulize kabla hatujakukosa wewe ni nani? Hasbuna kitab Allah, tuna Qur'ani sisi, hata ukiondoka sisi hatutoweza kubabaika, wewe ni nani? Imamu Ali alayhi salam akamwambia yule mtu, maha ya ghabi, nyamanza wewe mjinga usiojua thamani yangu. Wallahi law thuniyat liyal wisadatu fajalastu alaiha, laiti lau, na kwa pia kwa Mwenyezi Mungu, ile miaka mitano niliyoweza kutawala, lau msingenisumbua, mara mmenipeleka katika vita vya Jamal, mkanitoa kwenye vita vya Jamal, mkanipeleka katika vita gani vya Siffin, mkanitoa kwenye Siffin, mara katika vita vya Nahrawan. Lau thuniyat liya alwisada, lau mngenipa amani ndani ya miaka mitano, fajalastu alaiha, nikakaa katika utawala, ningewachukua watu wa Taurati nikawakalisha chini, nikawafundisha na kitabu chao, hata tantika Tauratu, mpaka Taurati yenyewe iseme sadaqa Aliyu, ama kweli Ali amewafundisha ipasavyo, kama nazala Allahu fiya, kama Mwenyezi Mungu alivyoshusha kwangu ndivyo alivyowafundisheni Ali. Nikamaliza watu hawa, nikawatoa, nikawaleta watu wa Injili, wa aftaitu ahla al-injili biinjilihim, nikawachukua watu wa Injili nikawakalisha chini, nikawafundisha hata yantiqa al-injilu fayaqul sadaqa aliyun ma kadhaba laqad aftakum bima nazzala fi, mpaka Injili yenyewe kitabu chenyewe kiseme kweli Ali amewafundisheni pasavyo, hajakosea. Nikawatoa hao, nikawaleta watu wa Qur'an, nikawafundisha Waislamu na Qur'ani yao, hata yantiqa alqur'anu, mpaka Qur'ani yenyewe iseme laqad aftakum bima anzala Allahu fiya, Ali amewafundisheni pasavyo, hajakosea. Allahumma salli ala Muhammadin. Kisha Imamu Ali alayhi salam anamalizia maneno yake, anasema antum tatiluna alqur'ana laylan wa nahara, nyinyi mnaisoma Qur'ani usiku na mchana. Hal fikum ahadun ya'lamu ma nuzila fihi, hivi miongoni mwenu kuna anayeweza kuniambia mimi aya fulani imeshuka lini na ile imeshuka wapi na hii imeshuka kwa nani? Yupo miongoni mwenu aweza kuniambia aya hii imeshuka lini na kwa nani, wapi imeshuka? Yupo? Walaula ayatun fi kitabillah, lau sio ile aya inayopatikana ndani ya Qur'an, la akhbartukum bima kana wa bima yakun wa bima huwa kain ila yaumil qiyama, ningeweza kukuambieni leo anakufa nani, kesho atakufa nani, kesho kutwa atakufa nani. La akhbartukum bima kana, yaliyotangulia, wa bima yakun, na yaliyopo, wa bima huwa kain, na yajayo. Lau kama sio aya ile inasema yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Lau kama sio aya, ningeweza kuelezea leo anakufa nani, kesho nani, kesho kutwa nani, lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye anavyotaka. Kisha Imamu Ali akasema, kijana, Inna rabbi wahabani qalban aqula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa memory. Memory hii haijai. Mtume ameweka vitu vingi na wala haijai. Walisanan tariqa, na pia amenipa ulimi wa kuelezea yale aliyonifundisha Bwana Mtume. Unaweza kukuta mtu ni profesa, lakini ukimpa maiki dakika 5 ni nyingi kwake, lakini amebeba amesoma shekhe, lakini mpe maiki hawezi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu kweli amempa nini? Qalban aqula, amempa uwezo wa kufahamu mambo, lakini ile lisanan taliqa, ule ulimi wa kueleza hana. Sasa Imamu Ali alayhi salam anasema yote hayo anayo. Kwa hiyo huyu ndiyo nani? Baba yake na Imamu Hassan alayhi salam. Njoo kwa mtu wa pili anayeishi katika nyumba hii ya Imamu Hassan aliyozaliwa Imamu Hassan alayhi salam. Mtu wa pili ni jadduhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, twamfahamu Bwana Mtume ni nani? Ndiye yule ambaye katika Isra wal Mi'raj alipofika mbinguni, Jibril anamwambia Bwana Mtume, taqaddam ya Rasulullah. Walipofika katika Sidratil Muntaha, nenda ya Rasulullah. Jibril anamwambia, law danautu dunuwan biqadari anmulati lahtaraktu ya Rasulullah, lau nikisogea hata kidogo nitayayuka. Nenda ya Rasulullah, nenda. Huyu ndio nani? Babu yake. Watatu anayeishi katika nyumba kama hii ni Bibi Fatima Zahra alayha salam. Allahumma salli ala Muhammadin. Man hiya Fatima? Huyu mama yake na Imamu al-Hasan alayhi salam ni nani? Siku moja Bwana Mtume anamsifia Bibi Fatima mbele ya masahaba, akasema law kana alhusnu shakhsan lakana Fatima bal hiya ajmalun min alhusni. Lait kama uzuri ungelikuwa ni kiumbe, uzuri ule angekuwa ni nani? Ni Fatima. Fatima ni mzuri kuliko hata uzuri wenyewe. Sasa siku moja masahaba wakajigrupu, wakataka sasa kwenda kuutizama uzuri wa nani? Wa Fatima. Wakajigrupu kikundi, wakaenda sasa kuthibitisha maneno ya nani? Ya Bwana Mtume. Je, Fatima ni mzuri? Fatima ni mzuri kila nyanja, kitabia ni mzuri, kimaumbile ni mzuri, kila nyanja. Sasa masahaba wakajigrupu sasa, wataka kwenda kuthibitisha uzuri wa nani? Wa Bibi Fatima. Wakafunga safari mpaka katika nyumba ya Ali. Wakafika pale, wakagonga mlango, nje pakawa pana viatu. Wakagonga mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wala hakuna naye wakaribisha. Ikabidi waondoke masahaba, wakaenda kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, umetuambia Fatima ni mzuri kuliko hata wa uzuri, mbona tumeona viatu nje, Fatima hajaja kutufungulia? Bwana Mtume akawarudisha mara ya pili, nendeni. Wakarudi masahaba, wakafika pale, wakagonga mlango, wakasikia sauti, karibuni, lakini hawaoni mtu mwenye kuwafungulia ule mlango. Wakagonga mara ya tatu, ya pili, ya tatu, Bibi Fatima hakuja, wasikia tu sauti, karibuni. Ikabidi wale masahaba warudi tena kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, binti yako anajiona sana na kibri, anajiona sana, tumekwenda anatuitikia sauti karibuni, wala hafungui nini mlango. Wakaenda mara ngapi? Ya tatu. Bibi Fatima akamwambia karibuni, na akawafungulia mlango, akawa anawatizama tu hivi. Wale masahaba wanamwambia vipi hali yako, anawatizama azungumzi. Akasema huyu ni hichi ni kiburi cha hali ya juu sana. Wale masahaba wakabidi warudi kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume akawarudisha tena, nendeni. Walipofika mara ya nne, wakagonga mlango, Bibi Fatuma akawafungulia mlango, akawatandikia mkeka pale, akawapikia chakula, wakala, wakawa wanapiga piga, wanamuuliza maswali, Bibi Fatuma anajibu yale maswali. Ikabidi sasa waanze kumuuliza sasa, kwa nini mara ya kwanza tulipokuja hapa tuliona viatu, tukagonga mlango, wala hatukusikia sauti kituitikia sisi? Bibi Fatuma akasema, mme wangu hakunipa ruhusa mimi ya kuitikia nyinyi. Mara ya pili mlipokuja mara ya pili, mme wangu Ali ibn Abi Talib alayhi salam kwa mara ya pili aliniambia waitikie, na mimi nikawaambia karibuni. Ndio maana hamkuona mlango ule ukifunguliwa, mkarudi. Mara ya tatu mme wangu Imamu Ali alayhi salam aliniambia niwafungulie, hakunipa idhni ya kuzungumza na nyinyi. Ndio maana mlipokuja pale kwangu mimi nilikuwa na watizama tu hivi, kila mkiniuliza mimi sizungumzi, sijapewa idhni ya kuzungumza na nyinyi. Mlipokuja mara ya nne, mme wangu Ali ibn Abi Talib alayhi salam alinipa idhni. Huyu ndio mamake na nani? Na Imamu Hasan alayhi salam. Kwa hiyo Imamu Hasan alayhi salam azaliwa katika nyumba kama hii.
بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.